Juu ya ujio au juu ya uwepo wa watu wanaopanga njama za kufanya maandamano haramu siku ya tarehe 9 Disemba.
Naam, na wasalimu shikamo na karibu tena kwenye chaneli yenu ya Fleury Podcast TV. Leo nimeamua kuirejelea tena Tanzania, kurejelea maswali yanayo ikabili au yanayoikaba nchi ya Tanzania kule kwa Mama Samia Hassan Suluhu. Tunakoelekea si pazuri, kwa sababu mipango inazidi kuwa mibaya inayopangiwa huko nchini jirani Kenya. Mipango inayopangiwa huko jirani Uganda, inayopangiwa huko Rwanda. Wanachokipanga ni kuja tena kufanya vurugu wao wanaoyaita maandamano, lakini anayeandamana hachomi chochote. Watanzania naomba kwanza niwaombeni radhi, mnisamee mtakaposikia huenda haya matamko yangu hayaendani na vilivyokuwa mnavyovitarajia, lakini mimi ninachokitamka ni kwa sababu sisi Burundi haya mambo tushayapitia. Haya mambo tushayapitia na tunajua yametupeleka wapi, yametukosti nini. Mkiwa mnataka kufanya maandamano, fanyeni maandamano ya amani. Maandamano ya amani ni nini? Kama mna bando, andika. Kama mtafanya nini, kama mtavua nguo, msitembei uchi tu kwa sababu sheria inakataza, unajua. Msigombani, msitembei na silaha, msitembei na fimbo, na sijui na vingine vitumikisho mbalimbali. Kaeni sawa. Kama mnafanya mnapanga foreni, pangeni foreni, tembeeni, sijui kama mna kiongozi kule mbele, sijui ana speaker, yule anatangaza tu ni hoja zenu, anaongea sijui hivi na hivi kwa amani. Watakaotaka kuuza wanaenda sokoni wanauza, wenye maduka wanafungua, wenye kwenda shule wanaenda shule, wenye wako hospitalini waache watibiwe. Hayo ndo maandamano ya amani. Lakini utasemaje eti unaandamana kiamani wakati unaenda kuchoma sijui unachoma station ya mafuta, unachoma gari za watu, sijui unachoma hotel, sijui unaenda kuchoma hii restaurant ya Shishi, ya Shilole, sijui unaenda kuchoma Wasafi, sijui unaenda kuchoma sijui nini na nini, oh sababu wasanii wameshiriki kwenye kumtangaza au kuitangaza CCM. Hao sio maandamano ya nani? Ya amani. Kwa sababu utaweza ukaandamana kwa amani na ulichokitaka ukakipewa. Wakati ulichokiandamania kwa njia mbaya, ukafanya maovu, sijui ukaua, sijui ukachoma moto, sijui ukaangamiza sijui mwendo kasi, sijui barabara, sijui nini na nini, sijui treni, lakini mwisho wa siku unajikuta haujapewa chochote, haujafanyikisha. Hivi wewe wale watu uliowachomea vitu unafikiri utaishi nao vipi? Mbona uliyemchomea kitu ni jirani yako? Kwa hiyo sasa maandamano ni sawa na mmeruhusiwa. Nimeona hata hoja za polisi, nimeona polisi wameshaanza kwanza kujipanga sawa sawa. Nimeipenda walichokifanya, nimependa walichokifanya askari polisi wa Tanzania. Wameshafanya kwanza wameshahojiana sijui na watu mbalimbali, wamefanya vikao dhidi ya wauza mafuta, wenye station za mafuta, hawa wenye bodaboda, hawa wenye bajaji, hawa wenye mahostel na wafanyabiashara mbalimbali. Wamewaambia wekeni kamera, wekeni kamera kwenye vituo vya mafuta, weka kamera, weka kwenye hostel, barabarani, popote pale mnaona maandamano yataweza kakanani akawa makubwa, sijui pakaripuka, sijui paka kwa hiki na kile, wekeni kamera. Kesho kutwa wasije wakabisha, oh sijui sio sisi au sijui nini na nini. Hizi hoja nimezipenda na hizi mbinu askari polisi wa Tanzania walizozitumia ni vizuri sana, na hao waandamanaji wa tarehe 9 Disemba wajipange sawa sawa. Nimeona kwenye comment mbalimbali, nimepitia ukurasa wa comment kule kwenye vipindi mbalimbali vya askari polisi walipokuwa wakifanya press conference mbalimbali. Nimeona watu wamesema oh, tumeshasoma, tumejifunza tokana na hizi vurugu tulizozifanya. Tarehe 9 tuanze kuchoma chochote sijui nini, tuacheni na sisi kwa amani. Hapo hapo sawa. Kama umeelimishwa mkaelimika ni poa, ni jambo la muhimu. Na lakini niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, haswa vijana hawa Gen Z. Ndio wamewaita Gen Z, Gen Z. Lakini hii nyuma ya Gen Z hii zidi Nyuma yake kuna nini? Ukizaa mtoto wako ataitwa nani? Mimi napenda kwanza kuuliza hili swali. Wamewadanganya, toeni hizo Gen Z kwa sababu wewe utakuja kuzaa. Kama wewe ni binti utakuja kujifungua. Kama wewe ni mvulana, si utafunga ndoa na huyo binti? Si mtakuwa mke na mume? Si mtapata tunda la ndoa? Si mtajifungua? Huyu mtoto wako ukiwa we mzee ni Gen Z, we kijana ni Gen Z, tarehe ya leo hii ni Novemba au Disemba, afu mtoto wako akizaliwa mwaka 2030 atakuwa ni gen ngapi? Gen A plus au Gen A sijui nini? Sasa haya majina wanayotumia ndio anawapandisha pressure, inakuwa pasua kichwa, hamjielewi, sijui. Nimesikia Mama Samia huko ana hoja zake, anasema hao walioandamana kwanza asilimia nyingi hawakuwa wa Tanzania. Na ni vizuri, ndio maana nimependa alichokifanya, pia nimependa maamuzi yake aliposema wenye madaraka kwenda sijui justice huko. Tizameni hao watu walivyovifanya bila kujua. Hao watu walipokwenda tu wakachemka chemka wakajiunga nao, alafu mwisho wa siku hawakuelewa wanafanya ni nini. Waacheni huru, lakini kuacha huru simaanishi aliyesababisha kifo, aliyechoma kitu, aliyefanya nini asiadhibiwe. Hii kauli nimeipenda. Hawa walienda kufanya venye hawavielewi, waacheni huru. Lakini huyu anahusika na kifo na kuchoma station, kuchoma gari, sijui nini na nini, hapana, haadhibiwe. Hii kauli nimeipenda. Na nimeona Watanzania pia wameenjoy. Nimeona video walipoachiliwa takriban watu 40, ilikuwa ni 40 au 60 hivyo. Nimependa pia hii ni njia moja ya kurejesha amani, maelewano ya huko nchini Tanzania. Lakini ninachokiomba Gen Z, kwa kweli hata Burundi sisi hatukai vizuri kwa kifedha, kiuchumi. Tanzania, Rwanda, Kenya, Uganda, sikudanganyi mtu, kwa sababu utakuta Wanyarwanda wako kutafuta maisha. Utakuta watu wa Russia wameenda kutafuta maisha wa Marekani. Utakuta watu wa China wameenda wa Marekani kutafuta maisha. Utakuta watu wa Marekani wako wanaunganisha simu China, ni fundi cherehani. Kwa sababu hapa namaanisha nini? Msije mkajiweka kichwani kwamba kinyume na Samia, mkipenda muweke sijui muweke Gwajima, sijui muweke Tundu Lissu. Msidhani kwamba Tundu Lissu atakuja kukidhi hifadhi nani mahitaji yenu. Sijui kama we ni bodaboda atawanunulia pikipiki nyinyi wote. Sijui kama we ni dokta atakupatisha kazi. Kwani mna hospitali ngapi? Kwani kama Tanzania mna wa dokta takriban 20,000, mtaenda kutumika hospitali gani? Kwa hiyo sasa hapa ninachokimaanisha, tujifunze kuzaa kazi zetu, kwa sababu inawezekana. Inawezekana. Jiungeni kama ni vijana 20, 10, changeni, weka, sijui kama mtafanya shirika, sijui mtafungua nini, lakini najua mkijichanga, mkitumika kwa umoja, hata Burundi sisi tunawaalikeni kwanza, karibu Burundi mkaone. Kuna PAEEJ, kuna benki la vijana, kuna vijana wanaojituma, kuna vijana siku ya leo wanazofanya kazi zao walizozizaa kwa akili yao, kwa hela yao. Unaona? Lakini kuililia kila siku, serikali sijui mnatusomesha, sijui mnafanya nini. Msidhani kwamba serikali, hakuna serikali duniani nzima. Kama unajua serikali imeshamalizana na hizi issue za kupeana kazi na vijana wao. Karibu kwenye comment mniambie, oh, nchi fulani hakuna kijana mwenye hana kazi. Karibu kwenye comment section mmoja mniambie hii nchi, oh, sijui nchi imesonga mbele. Nenda Singapore, nenda China, nenda Marekani, nenda Europe. Nenda kwenye hizo nchi zote, zunguka, mnaonyesha kama hakuna wamaskini, hakuna wenye wanalala nje, hakuna wenye hawana kazi. Lakini ukija kumlazimisha mtu kama sijui Samia au unamlazimisha rais wetu hapa Burundi, oh, sijui vijana tuko takribani milioni 8, tupatisheni kazi, isipokuwa hivyo tutafanya maandamano. Kwani akili yako ni ya kutumika ofisini? Uwezo ukapasha akili kabisa, ukaichemsha na IQ yako ikakutuma sehemu nyingine, ikakutuma kufanya kitu kingine.
Hivi hawa matajiri duniani wote wanatumika, wanavaa suti na tai? Hamna. Nafikiri hapa tumeelewana. Nisije nikawakausha mate na kuwapotezea muda. Hacha kwanza niwawekee video ya askari polisi, msikie maamuzi walioyaamua na njia au mbinu walizoziamua kuzitumia ili maandamano ya tarehe 9 Disemba yasiharibu kitu. Na nafikiri vijana Gen Z wenzangu mtakapokutana na hii video, huenda wenye kupandishwa hasira na vibusti busti sielewi ni nini, huenda wenye kuchukia Samia kabisa harisi, kuna wanaomchukia bila sababu yoyote, wenye kuchukia CCM bila sababu yoyote, hao ndo hawatakuja kunielewa. Lakini kama ukiwa kijana mwelevu utakuja kuelewa ninachokimaanisha. Kwa hiyo sasa acha niwaacheni niwawekee video hiyo.
Habari ya saizi, leo nimewaita ofisini kwangu hapa kwa ya kuongelea swala zima la ulinzi, hasa tunapoelekea kwenye mwezi wa 12. Kama tulivyosikia kuna watu wanajiandaa kuandamana 9 Disemba, na mimi nimeona ni vema nijaribu kutoa elimu kwa katika eneo la ulinzi hasa wa vituo vya mafuta pamoja na magari ya kusafirishia mafuta. Ndugu mtangazaji, hao wenzetu wanatumia sana mafuta kwenye kuchoma majengo pamoja na kuharibu miundombinu. Sasa tumeona ni vema tupate muda tuweze kuongea na wasafirishaji wa mafuta pamoja na vituo vya mafuta. Kwanza ni kuwaambia wenzetu wenye vituo vya kuuzia mafuta wahakikishe vituo vyote vya mafuta vina ulinzi wa askari wenye silaha. Lakini pia vituo vya mafuta ni vyema wakafunga CCTV kwa ajili ya kuweza kuwatambua kama kuna watu wataenda kufanya uharibifu, tuweze kuwatambua na kufanya ufuatiliaji. Lakini pia wamiliki na wauzaji wa mafuta, wamiliki wa vituo vya mafuta na wauzaji, tunawashauri kwa kipindi hiki ambako tunaelekea kwenye hiyo 9 Disemba yao pamoja na mambo mengine, basi wasiwauzie mafuta mengi bodaboda pamoja na bajaji. Wauzie mafuta kidogo, yasizidi lita 2. Yasizidi lita 2. Kwa sababu unapowauzia mafuta mengi ni kuwawezesha kufanya movement za kutoka point A kwenda point B na kuendelea kufanya uharibifu. Kwa hiyo mafuta yanapokuwa mengi ni kama yanahamasisha, yanawapa nguvu ya kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine hawa waharibifu. Kwa hiyo upande wa vituo vya mafuta tunajaribu watuelewe, tunajaribu kuwaelimisha watuelewe, kwa sababu wao ni wadau muhimu katika usalama wa wilaya yetu ya Chunya. Lakini pia tunawaambia wasafirishaji wa mafuta wasiuze mafuta kiholela njiani. Ipo tabia ya wasafirishaji wa mafuta, wanafika njiani wanaanza kuuza mafuta kiholela. Na sisi tumejiimarisha kufanya doria katika maeneo hayo kwenye vituo vya mafuta pamoja na kufuatilia magari ambayo yanasafirisha mafuta. Endapo tutamkuta mtu amebeba mafuta, amepaki njiani, anauza mafuta kiholela, wale wanaouza kwenye vidumu au kwenye vikopo vya lita moja moja, lita mbili mbili, hatutasita kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu watu wanaonunua mafuta kiholela Kwenye vidumu, kwenye vichupa chupa vidogo. Hao ndio wanachukua hayo mafuta wanaenda kuharibu miundombinu na kuchoma majengo ya watu pamoja na majengo mengine ya serikali. Kwa hiyo sisi hatutakubali kuona hali kama hiyo inaendelea. Kwa hiyo tumeona tuchukue wasaa huu kuwapa elimu kwamba waweze kufata hayo ambayo tunawaelimisha. Lakini pia tumeongea na bodaboda, nao tumewaelimisha kuwa makini na watu ambao wanawabeba, kwa sababu hawa wanasafiri kwa kutumia bodaboda, na bodaboda wetu tumeshawaelimisha waweze kutusaidia kuwatambua hawa watu, hasa pale wanapokuja na kuwahamasisha wafanye wabebe kuwapeleka pointi nyingine, waweze kutuambia ni wakina nani na wapo wapi, ili tuweze kuwakamata na kuwashughulikia. Bodaboda pia tumewaeleza kwenye kikao chetu, tumewaeleza wavae reflector jacket, reflectors. Zile reflectors ziwe na namba ya vijiwe. Kwa hiyo wajisajili kwenye vijiwe, lakini pia wawe na vitambulisho na zile reflector zao ikiwezekana ziwe na jina la kijiwe, ziwe na namba ya simu ya mwendesha bodaboda. Hii itatusaidia kuwatambua bodaboda wa hapa kwetu. Lakini kama atakuja mgeni, bodaboda mgeni, basi aweze kutambulika mapema. Lakini pia bodaboda hawa tumewahamasisha wasikubaliane na kushawishiwa au kushawishika na vitu ambavyo vitawaletea shida baadaye, kwa sababu tutakapoanza kuweka lockdown na vitu vingine, wao hawatafanya kazi na watapata hasara na hawatapata mirejesho ambayo wanapeleka kwa mabosi wao, na wao wenyewe watakosa kupata riziki zile za kila siku. Kwa hiyo tumewaelimisha bodaboda, kwa kweli wameelewa, tunafurahi kwa sababu wameelewa na wameahidi kutoa ushirikiano wa hali ya juu sana. Lakini pia katika kuimarisha ulinzi katika wilaya yetu ya Chunya, tumeshafanya vikao na watendaji wa kata pamoja na wa vijiji katika tarafa ya Kiwanja, na baadaye tutaendelea tarafa ya Kipembawe ili kuimarisha uimarishaji wa daftari la mkazi. Endapo kuna mgeni yoyote atakuja katika wilaya yetu aweze kutambulika haraka, na kama ni mhalifu tuweze kumtambua haraka na kuweza kumkamata na kumchukulia hatua. Mgeni yoyote atakayekuja anapaswa kuripoti kwa balozi, anatakiwa kuripoti kwa balozi wa nyumba kumi katika eneo ambalo amefikia. Na asipofanya hivyo, tukipata taarifa zake basi tutamkamata na tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria ili aweze kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo sisi tunawaasa vijana wote wa wilaya ya Chunya waendelee na shughuli zao kama kawaida, wasijitokeze hata kidogo kujaribu kuandamana hiyo tarehe 9, kwa sababu maandamano hayo hayana kibali cha serikali, na hivyo kufanya hivyo ni kuvunja sheria. Na sisi tunawaasa watu wenye mapenzi mema watoe taarifa mara moja kwetu au kwa kiongozi wetu wa serikali juu ya ujio au juu ya uwepo wa watu wanaopanga njama za kufanya maandamano haramu siku ya tarehe 9 Disemba. Baada ya kusema hayo, napenda niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari na kuwakaribisha tena katika ofisi yangu ya mkuu wa polisi wilaya ya Chunya. Karibuni sana. Naitwa Nestori Mwita John, Senior Superintendent of Police.
Na nawashukuruni sana. Tutakuja kuonana kwenye baadhi ya vipindi vingine, tutakuja kutumia lugha ya Kiswahili au Kifaransa, huenda hata Kiingereza kesho kutwa tutajitahidi tutumie hata lugha ya Kiingereza. Lakini niwakumbusheni kama Tanzania nyinyi ni watu wetu, Burundi sijui nyinyi, sisi Burundi inakuwaje huko kwenu, lakini nahisi Tanzania tumekaribishwa pia. Haya, siku njema.